Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu mnayonitazama kupitia kwa TV yetu ya Pendo. Mungu amani akawabariki popote mulipo. Kwa majina yangu naitwa Apostle Jonathan Kwanusu ama Bishop Jonathan Kwanusu wa Canaan Christian Fellowship Ministry. Kanisa langu ninalohudumu liko Kiungani, na pia tuna makanisa mengi tu Kenya kwa ajili ya neema ya Mungu. Hivyo ninakukaribisha tuende pamoja nawe kama tulivyozungumza wiki iliyopita, nikasema ya kwamba wiki hii nayo tunainuliwa sana, neema ya kuinuliwa na Bwana. Nikasema ya kwamba hatutabaki jinsi tulivyo, na leo baada ya mahubiri ambayo ninakuletea, nitaomba na wewe na Bwana atatenda. Asante sana. Kabla sijalileta neno la Mungu, kwa wale wapendwa ambao wamesimama pamoja nami kwa support yao, wanaosema ya kwamba kipindi hiki Bishop Jonathan Kwanusu uendelee, usirudi nyuma. Nasema ni asante na Mungu wa amani awabariki. Endelea tu kunisimama pamoja nami, endelea kunipa support yako. Hivyo nataka tuombe kabla tuende kwa neno la Bwana. Kwa jina la Kristo Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watazamaji na wasikilizaji wale wanaotusikiliza. Asante kwa msikilizaji wangu, asante kwa mtazamaji wangu. Bwana, tunapolileta neno la Bwana tubarikiwe wote pamoja. Mwisho wa neno hili Bwana, mtu akapone na kufunguliwa. Nimemuombea kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema amen mahali ulipo. Katika kitabu cha Mwanzo 32 mstari wake mdogo ni wa 24. Nadhani tuko pale wote. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akamshinda, akashindana naye mweleka hata alfajiri. 25. Naye alipoona kuwa hamshindi, alimguza panapo ufungu wa paja lake, ukateguka ufungu wa paja lake Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Maana Yakobo kuna pambazuka. Wacha nirudie 26. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa tena Yakobo, utaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Nirudie tena 27. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. 28. Akamwambia, jina lako utaitwa Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini? Hapo ndio nataka kwenda naye. Kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki uko. Sema amen. Nasungumuza kwa mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo mwana wa Isaka, mwana wa pili, maana wanazaliwa wakiwa mapacha, Yakobo na Esau. Sitaki kurudi nyuma kwenye historia, kwa sababu katika maandiko yale kuna historia nyingi, lakini kwa sababu ya muda nataka nichukulie pale. Wakati Yakobo ametoka kwa mjomba yake, wakati ameachiliwa arudi, Biblia inasema ya kwamba alipokuwa njiani akakutana na watu wafanyikazi wa ndugu yake Esau, na kwa sababu alikosana na Esau akienda, sasa imefika mahali anatoka kwa mjomba yake anarudi. Sasa hapa akiwa barabarani akatuma kwanza wajumbe kwa ndugu yake ili aulize, ndugu yangu Esau, kwa sababu nilimkosea, yuko namna gani? Je, nikirudi kule ataniua ama hapana? Sasa wakati walifika katika kijito fulani, Yakobo akatuma watu waende, akapeana mke wake aende, akapeana ng'ombe na mali zake ziende, lakini yeye alibaki kwa mlima mmoja, akabaki mahali akiwa peke yake, ili amuombe Mungu, ili aombe tena kwa Bwana akiwa peke yake. Kitu kikamjia, akaanza kufikiria ukuu wa Bwana, akaanza kufikiria wema wa Bwana. Naye Biblia inasema Mungu hachelewi. Wakati alimuomba Mungu, Mungu hakuchelewa, Mungu alishuka. Ndio maana tukisoma pale, wakati ya Mungu kushuka, kuna vitu vilifanyika, kuna mambo ilifanyika. Wacha nikuambie siku ya leo, wakati mambo yamekuharibikia, wakati mambo yameenda vile haupendi, wakati vitu vimekatana, wakati hali si hali, suluhisho na mahali pa kuenda ni kunyenyekea mbele za Bwana. Suluhisho ninayokupatia leo, wakati mambo yamekuharibikia, ni wewe kukaa mikononi mwa Bwana, ni wewe kunyenyekea chini ya Bwana, ni wewe kunyenyekea chini ya Jehova. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema Yakobo akanyenyekea akiwa peke yake. Biblia inasema malaika akamtokea, na kumbe haikukuwa ni malaika, alikuwa ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema walipambana na Yakobo, walipishana na Yakobo usiku mzima, walipambana usiku mzima mpaka wakati kuna pambazuka. Wakati malaika anaona kumepambazuka, akamwambia sasa niachilie, maana kuna pambazuka, ninaenda. Nataka unisikilize vizuri hapa, maana hapa kuna kitu kizuri, hapa kuna kitu ambacho Bwana anaongea katika ulimwengu wa kiroho. Wacha tusaidiane hapa. Wakati wamepishana, wakati wamepambana, Biblia inasema wameangushana miereka usiku mzima. Ikabidi wakati kuna pambazuka, malaika akaona Yakobo amekazana, hamuachilii, bado wanamenyana. Yakobo naye anapambana vita, Yakobo naye anapambana. Ikafika mahali akamwambia niachilie niende, maana kuna pambazuka. Hata malaika aliona huyu ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Aliona kweli nimepambana na wrong number, kweli nimepambana na mtu jasiri. Wacha nikwambie Jumapili ya leo, kuna mahitaji uko nayo, kuna kitu unahitaji kwa Bwana, kuna mambo mahali yalikwama, kuna mahali mambo yalikatana. Ninakwambia leo, wewe uliyeitwa na Bwana, uliyeokoka, usimuachilie Bwana. Wewe shikilia maombi, wewe kazana kwa Bwana, wewe kazania Jehova, hata kama yamekuwa magumu, wewe kazania Jehova, Wewe usimuachilie. Nia ya Yakobo ilikuwa ni kwamba sikuachilii mpaka unibariki. Sikiliza hapo. Siwezi nikakuachilia mpaka Bwana unibariki tena. Sitakuachilia mpaka uniinue tena. Sitakuachilia mpaka unibariki tena. Ni nani huyo? Wapendwa, ni nani huyo? Angalia tu shida zenye uko nazo. Bado unagaagaa kwenye shida, bado unagaagaa kwa matatizo, bado unameng'eng'ana kwa maisha yako. Wewe usimwachilie Bwana. Nasema usimwachilie Bwana. Mushikilie na umwambie Baba, mpaka unibariki, mpaka Bwana uniponye, mpaka Baba unene jambo kwangu. Ni nani mwenye moyo kama huo? Wapendwa, maisha yako yamebaki kwa kiwango kimoja. Maisha yako yamekuwa ya shida. Maisha yako yamekuwa ya mateso. Usimwachilie Bwana kama hajakubariki. Usimwachilie Bwana kama hajakuinua. Bwana anakupenda wapendwa. Bwana anakupenda wewe mama. Bwana anakupenda mzee. Usimwachilie mpaka akubariki. Usimwachilie. Yakobo akasema, sikuachilii mpaka unibariki. Biblia inasema pale chini, malaika akamuuliza, wewe ni nani? Akasema, naitwa Yakobo. Naye malaika akamwambia, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Maana yake ni baba wa mataifa mengi. Leo ninakwambia kitu ya kwamba majina ambayo umeitwa ya umasikini, majina ambayo umeitwa ya mahangaiko, majina ambayo umeitwa mabaya mabaya, majina ambayo umeitwa ya kuombaomba, leo hayo majina yafutiliwe mbali. Leo hiyo majina yasahaulike kwako. Badala yake uitwe mbarikiwa wa Bwana. Badala yake uitwe mtu aliyebarikiwa. Jina la umasikini likuondokee. Jina la kuombaomba likuondokee. Jina la kusema anahangaikanga lipotee. Hilo jina lifutiliwe mbali. Uitwe mbarikiwa, uitwe mwana wa Mungu, uitwe watu walio na vitu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wapendwa, tumeitwa majina mabaya mabaya. Tumeitwa majina ya shida shida. Yaani watu wakiona ukienda kwao wanajua tu unaenda kuomba. Mpaka wengine wamewekelea wengine majina, wanasema omba omba. Na kama ni Wabukusu wanasema na luilisie. Yaani ukiendanga kwao wanajuanga tu ni mtu wa kulialia. Oh my father. Ukienda kwao wanajua tu unaenda kuomba. Kama school fees hautaomba leo, wanajua utaomba tu chakula ya kukula. Wanajua tu utaomba korokoro. Wanajua tu mtoto amefukuzwa shule unaenda kuomba. Leo ninakutabiria kwa jina la Yesu. Ninakutabiria kwa jina la Yesu. Wacha hilo jina libadilike leo. Wacha mambo ya kubadilikie leo. Usiitwe omba omba tena, uitwe mbarikiwa. Usiitwe kwa kutangatanga, uitwe mbarikiwa kwa jina la Yesu. Yes. Glory. Wewe sio wa kutangatanga. Wewe sio wa kuombaomba. Ni ile haukugundua siri. Ni ile haukumkwamilia Jehova. Ni ile haukubaki mikononi mwake. Na kuomba leo usimwachilie Bwana. Ninakuomba leo baki kwa mikono ya Bwana na umwambie Jehova, na mimi sitakuachilia mpaka ubadilishe jina langu. Na mimi sitakuachilia mpaka ubadilishe maisha yangu.
Yes. Ambia Bwana leo asikuachilie. Unanitazama, unanisikiliza, kanisa la Bwana, ambia Bwana leo asikupite na usimwachilie yeye, mkwamie kama yule mama aliyotokwa na damu miaka 12, akajipenyeza penyeza, akaliguza pindo la vazi lake. Hakuogopa, hakuogopa, alijua ya kwamba hapa ndipo palipo na uponyaji. Wakati aliliguza akapona. Na wewe nakuambia kwa jina la Yesu, usitoke mikononi mwa Bwana kabla haja kubariki. Baba yuko tayari, usiondoke, mwambie leo abariki maisha yako. Ukipigia mtu simu ati baba ama tafadhali ninaomba kazi, amezoea tu ya kwamba ukimuomba kazi unaomba kazi ya kufua nguo. Anajuanga tu ukimuomba kazi unaomba kazi ya umaid. Anajua tu kazi yenye unaombanga ni ya kibarua. Mambo inabadilika Bwana. Mambo inabadilika Bwana. Majina inabadilikanga Bwana. Mungu aliyebadilisha jina langu, wacha kubadilishie na wewe jina. Watu wakuone wakati unapita, wakati unaenda kwao ukiomba kazi. Wakati unapita wasijue ya kwamba sasa mfuaji nguo ndiye anapita huyu. Siku moja wacha Mungu na wewe akubadilishie jina. Nani alisema sisi ndio tunahangaika tu? Nani alisema tutabaki kwa kuombaomba tu? Nani alisema utabaki tu miaka yote ukifulia watu manguo? Nani alisema biashara yako haitaendelea? Nani alisema utapanda na hautavuna vizuri? Biblia inasema ya kwamba fedha na dhahabu ziko kwa Mungu. Mbona sisi watoto wa Mungu ndio tunaumia? Hapana. Nasema hapana. Lazima mambo ibadilike. Unapowabariki wengine Bwana, unapowainua wale wengine, kumbuka na hawa watoto wako. Kumbuka pia kuinua kazi zao. Kumbuka pia kuinua maisha yao. Kumbuka pia kuwainua Jehova. Wabadilishie jina. Oh, Jehova, Jehova wa Nazareti, wacha Bwana abadilishe jina la mtu hapa. Wacha Mungu abadilishe maisha ya mtu hapa. Wacha Mungu akubadilishie leo, akupatie jina la heshima. Yes. Yes. Mateso ifike mwisho. Mahangaiko ifike mwisho. Vilio ifike mwisho kwa jina la Yesu. Yakobo akasema, sitakuachilia mpaka unibariki. Leo mimi ninamkwamia Bwana. Leo mimi nakushikilia Bwana mpaka unibariki leo. Leo nakushikilia mpaka unitoe ndani ya mateso. Leo Bwana nakushikilia mpaka unitoe kwa mahangaiko. Shikilia Bwana. Wapendwa, usimwachilie Bwana mpaka akubariki. 2024 ikuwe yako. Mwaka huu kuwe mwaka wako. Mwaka huu Bwana akuonekanie. Mwezi huu ubarikiwe. Mwezi huu mambo yako yabadilike. Wacha tu uitwe mbarikiwa. Wacha uitwe tajiri na wewe. Wacha na wewe uitwe na wakati ya watu walio na vitu. Upewe kwa jina la Yesu. Maisha yako ipande kwa viwango vingine. Jina lako libadilike kuanzia leo. Na wewe uitwe mbarikiwa. Na wewe uitwe mtu mwenye ako na biashara. Na wewe uitwe ya kwamba tunaenda kwa duka ya mtu fulani, tunaenda kwa biashara ya mtu fulani, maana jina limebadilika. Sio jina la vilio tena, ni jina la baraka.
Jina lako libadilike kwa jina la Yesu. Mambo yako ibadilike kwa jina la Yesu. Usimwache Bwana mpaka akubariki, aseme ya kwamba nimekubariki, jina limebadilika. Hautaitwa mtu wa mateso tena, utaitwa jina jipya. Maisha yako yatakuwa mapya kuanzia leo na kuendelea. Mambo yako yatakuwa mapya kwa jina la Yesu. Ubarikiwe na upone. Wapendwa watazamaji, kwa sababu ya muda, napenda niombe na wewe mgonjwa. Napenda niombe na wewe unayenifuatilia. Maisha yako kama ilikuwa chini, Bwana akuinue na kuweke kwa kiwango kingine. Amini pamoja nami wakati ninaomba. Ukiweza kuinua mikono mahali ulipo, wewe inua mikono, maana hii neema iliyo hapa inakufikia. Hii neema inakuponya kwa jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa, amini Bwana unapona. Umeteseka sana, amini Bwana anakufungua kwa jina la Yesu. Yesu wa Nazareti uliyeshinda msalabani, ninakuomba kwa sababu ya mtazamaji wangu, ninakuomba kwa sababu ya msikilizaji wangu, ninaomba kwa sababu ya huyu mgonjwa. Ninatangaza uponyaji kwake, ninatangaza afya njema kwake, ninatangaza uzima kwa mwili wake, ninatangaza afya nzuri kwa mwili wake. Yule mgonjwa apone kwa jina la Yesu, apone kwa jina la Yesu, apone. Hiyo kansa ipone, hiyo pressure ipone, hiyo diabetes ipone kwa jina la Yesu, ipone. Hizo miguu zipone, huo mgongo upone, hicho kifua kipone kwa jina la Yesu. Hawa wagonjwa wapone. Waliokata tamaa ya maisha, Bwana wape matumaini tena. Walio chini, Jehova Baba, wainue tena. Siku ya leo wainuliwe, watoto wao wainuliwe, jamii zao ziinuliwe. Bwana asante, maana unawainua walio chini. Jehova unawaweka juu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, kwa jina la Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Semeni amen. Amen. Bwana amekuponya, Bwana amekutembelea. Tutakutana tena wiki ijayo. Mimi ni wako Apostle Kwanusu. Asante sana kwa kusimama pamoja nami. Hivyo endelea kusimama pamoja nami tena. Ninahisi kuna neema ya kuendelea tena na ninabarikiwa katika kipindi hiki. Simama tena nami kwa support yako. Unayesema ya kwamba mtumishi umenibariki na nataka niwe nguzo kwa injili hii, niwe nguzo kwa kipindi hiki. Simama pamoja nami kwa chochote ulicho nacho. Paybill iko pale, unaiona kwa skrini yako. Nambari za simu za M-Pesa ziko pale. Guzwa tutuma kile ulicho nacho ili niendelee kusimama pamoja nawe, niendelee kuwa baraka hata kwa wengine kupitia kwa kipindi hiki. Nasema ubarikiwe, kazi yako ibarikiwe, biashara yako ibarikiwe. Amen, amen. Tukutane wiki ijayo. God bless you so much.